Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sadaqa Allahu al-azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulisimama pale katika kuuangalia ule udongo wa sulala ambao ndio uliotumika katika kumuumbia mtu wa kwanza, na tukaweza kuona jinsi udongo ule ulivyokuwa na nguvu ya kuweza kufanya kitu fulani au jambo fulani. Na nikaja nikaonyesha ya kwamba hata yule mwanadamu katika kudhibiti mambo yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuutumia ule udongo wa sulala, ndani yake kuna hikma kubwa sana, kuna ilmu kubwa sana, kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa sana. Watukufu wa Islam, ushahidi wa kuthibitisha pia ya kwamba mwanadamu chanzo chake anatokana na udongo ni kupatikana ndani ya mwili wa mwanadamu chembe chembe za kiardhi, elementi za kiardhi zipatazo takriban 27. Wanakemia wamezigundua. Katika mwili wa mwanadamu kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinki na kadhalika na kadhalika. Hizi ni chembe chembe za kiardhi zinazopatikana ndani ya ardhi na katika mwili wa mwanadamu zipo, kukuonyesha wewe ni nani, mimi ni nani, yule ni nani, kwamba mimi na wewe na yule kilikuwa ni kipande tu cha ardhi kilichokuja kuchukuliwa katika ardhi, na sasa kipande hiki cha ardhi kinatembea juu ya ardhi, kinalala juu ya ardhi, kinaamka juu ya ardhi, na itafika mahali thumma amatahu fa akbara, kwamba tutakifisha, tutakirudisha tena katika ardhi. Thumma idha shaa anshara, kisha akipenda atakitoa tena katika ardhi. Na nikazungumza kwamba namna ya kutoka ile katika ardhi lilifanyika katika wiki ya 5. Mwanadamu alipokuwa anaumbwa ndani ya tumbo la mama yake katika wiki ya 5, madaktari wanaita primitive streak, aliumba ufufuo, kwamba huyu akifa akiwa ndani ya ardhi, ardhi ikasambaratisha, tunataka atoke. Ule mfumo wa kutoka katika ardhi ulifanyika katika wiki ya 5, na kila aliyezaliwa akatoka ndani ya tumbo la mama yake, ule mfumo wa namna ya kwamba akishakufa atakapotakiwa atoke sasa katika ardhi, anao yeye mwenyewe yule mwanadamu. Ndio nikasema ndio ule mfupa ule madaktari wanauita coccyx, kibiolojia, kidaktari, kisayansi unaitwa coccyx, una pingili 4 kama mwiba mkubwa wa samaki ule wa katikati.
Kiarabu unaitwa lubu dhanabi, Kiswahili unaitwa mfupa ndugu. Kifo chochote utakachokufa ule mfupa hauozi, hata ikiwa kuungua moto hauungui moto ule mfupa, kwa sababu ndio unahusika na habari ya ufufuo kutoka kaburini. Ule mfumo wa namna ya kutoka kaburini kufufuliwa uko pale. Na sasa hivi kwa kutumia mfupa ule wanaweza kuja kaburini wakakuona kwa kutumia mfupa ule, na wakawaonyesha watu kwamba huyu hapa aliyelala hapa kaburini ndio huyu. Wanatumia 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Wakiileta ile kamera pale kaburini, ile kamera itaskani pale, zile kosiksi zipo pale, hazipotei, haziozi. Kwa hiyo ile kamera itakwenda itaskani, itakuchukua wewe kutoka ndani ya zile kosiksi, alafu itakuonyesha, watu watakuona kwamba mwenye kaburi hili hapa ni huyu. Utaonekana umesimama hapo pembeni, na ile kamera ina uwezo wa kukurudisha mwaka mmoja mmoja mpaka siku uliozaliwa na mama yako, kwamba mtu huyu siku aliyozaliwa na mama yake alikuwa hivi. Marekani walifanya tamasha la kumkumbuka yule mwanamuziki Tupac. Waliweka jukwaa kubwa kabisa katika uwanja mkubwa, wamekusanyika maelfu ya watu, wakapanga pale juu ya jukwaa vyombo vya mziki, wakawatafuta wale wenzake wote alioimba nao Tupac, wakawapanga kila mmoja kwenye chombo chake. Maiki moja kama hii haikuwa na mtu. Wakaichukua ile 3D X-ray katika teknolojia ya hologram, wakaipeleka kule kaburini kwa Tupac. Walipoiwasha, Tupac naye akaonekana amesimama pale kwenye kamera katika ile mic ile, wakaimba naye, wakaimba naye. Nilikuwa Mwanza salati dhuhuri, watu wameshajaa msikitini, wananiambia shekhe, utuambie teknolojia ile iliyotumika pale ni teknolojia gani ile? Na je, ule sio ukafiri ule? Mtu ameshakufa ameoza huko, wao wamemleta pale juu ya jukwaa, wamemuunganisha na wale wenzake alioimba nao wakati wa uhai wake, wameimba naye. Kaambia sio ukafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja yule Myahudi akamuuliza, ya Muhammad, hivi mtu akifa mifupa yake yote inaoza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Myahudi akamwambia, la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule unabakia. Yule Myahudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema kweli ye Muhammad. Akageuka huyu akaondoka zake. Alikuwa anaelewa kwamba jambo hili lazima mtume wa Mwenyezi Mungu anayepokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu lazima alifahamu. Hapa yule Myahudi alikuwa anamjaribu Mtume sallallahu alaihi wasallam amuone kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anajua habari ya Kosiksi. Alikuwa anazungumzia habari ya Kosiksi. Mtume akamwambia la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo hauozi, ule unabakia, ule ndio umerekodi taarifa zote ya mambo yote uliyoyafanya ulipokuwa katika mgongo wa ardhi, na ule ndio unahusika sasa na habari ya ufufuo, ile code number ya namna ya kutoka katika kaburi, ile password Mwenyezi Mungu ameiweka pale. Na jambo hili alilifanya wiki ya 5 alipokuwa anamuumba yule katika tumbo la mama yake. Aliumba ule ufufuo kwanza, alafu ndio akamtoa kwenye ufu akamleta kwenye uhai. Kila aliyezaliwa yupo kwenye mgongo wa ardhi ametoka kwenye ufu amekuja kwenye uhai, na kila aliyekuwa hai ndani yake kuna ufu, na ndani yake pia ule ufufuo anao. Katika surati Kafu aya 4 Mwenyezi Mungu anasema kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidhu, bila shaka tunajua wao Wanapokuwa makaburini wanaoza, tunajua kimepungua nini, kimebakia nini, tuongeze nini ili waweze kutoka. Ni zile coccyx ndio zinazofanya kazi hiyo. Sasa pale ukienda ukimshika hivi anakuwa ashikiki, anakuwa kama kivuli. Yale yote wamempata kutoka ndani ya coccyx, na ambazo Qur'ani imezitaja katika sura ya 17 aya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mwanadamu tumemwekea katika kiwiliwili chake sehemu inayoonyesha mema yake yule na mabaya yake, ndio zile coccyx. Sasa hivi ni teknolojia wanasema ya kitoto kabisa. Qurani teknolojia hizi imezisema karne ya 7. Leo watu wanatumia katika dunia. Wakitaka kumjua mtu wanatumia zile zile coccyx. Wakitaka kumuona mtu wanatumia zile zile coccyx, kwa kutumia ile kamera 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Na kifo chochote utakachokufa zile haziozi, hazipotei, zipo. Katika ndege kuna kitu wanaita black box, wale watengenezaji wa ndege. Ile ndege toka inaruka, ile black box ina rekodi mambo yote. Ikianguka ile ndege, ile black box taarifa zote zipo. Wakianguka wanatafuta ile black box, wakiipata wanafungua, wanaingiza kwenye deki, taarifa zote wataambiwa. Mwanadamu na yeye amewekewa black box katika kiwiliwili chake na Mola wake. Sasa ndio wakafika mahali katika teknolojia yao hiyo ya ile chip, wanaweza wakakuchukua wakakutia chip, alafu wanakuacha popote utakapokuwepo wanakuona, na wakitaka kuja kukuchukua wanakuja kukuchukua. Vitu hivi vyote Mwenyezi Mungu amevifanya ndani ya mwili wa mwanadamu, ndio zile coccyx. Hawana jipya, ni yale yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyafanya, ndiyo teknolojia wanazozitumia. Watukufu wa Islam, vitu vyote anavyovitengeneza mwanadamu vinatokana na udongo. Hakuna hata kitu kimoja kisichotokana na udongo, kisichotokana na ardhi, vinavyohusiana na mwili wake. Nguo yake ni pamba, inapandwa chini ya ardhi, ni udongo. Maji yake ya kunywa yanatoka chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu. Chakula chake kinapandwa chini ya ardhi. Gari yake, ndege yake, pikipiki yake, baiskeli yake, trekta lake, vyote ni chuma kinachimbwa chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu, na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Ikiwa vitu vyake vyote anavyovitengeneza vinatokana na ardhi, na yeye mwenyewe ni kipande cha ardhi, tumchukue mwanadamu tumpeleke maabara, tuone tutapata nini ndani ya mwili wake. 80% tumesema ya mwili wa mwanadamu umejengwa kwa maji. Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa, yakipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tunapata lita 20 za maji, sawa sawa na kama dumu moja tu la maji, ambalo hata mwenzako akiwa nyumbani kwake ana kisima au kuna bomba, ukimuomba kwamba nigee maji dumu moja, hakuzii, anakupa bure. Sasa tufanye haya maji sasa na kuuzia dumu moja. Dumu moja la maji linauzwa shilingi ngapi? 500. Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta. Mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja wa sabuni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo. Msumari wa namna hiyo dukani utauzwa shilingi ngapi?
Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya mkaa. Mkaa uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukakusanywa ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya fosfeti. Fosfeti iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tunapata njiti 120, sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja nimerejea rejea sana kukihesabu, zinakaa njiti 40. Kibiriti kimoja bei gani? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikakusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, itapatikana rangi kama mchovyo mmoja wa brashi. Huyu ndiye mwanadamu. Vitu vyote vinauzwa dukani, na kama mtu atapewa shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania, anakwenda ananunua na chenji inarudi. Na ndiyo maana alipokuwa katika steji ya dongo, Mwenyezi Mungu aliwakataza malaika akamwambia msisujudie kwanza. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fakau lahu sajidina, subirini kwanza dongo nilitengeneze sawasawa, kisha nilipulizie roho itokanayo na mimi. Hapo ndipo fakau lahu sajidina, ndio muliangukie na kulisujudia. Kumbe kilichokuwa na thamani ndani ya mwili wa mwanadamu sio mwili, ni roho. Ile roho ikishatoka mule ndani ya mwili wa mwanadamu, watu wataketi kama tulivyoketi. Saa ngapi tukamzike? Pengine ni mama yao huyo, ni baba yao huyo, au mtu ni mkewe, au ni mumewe, au ni mwanawe. Kwa nini hawana huruma? Wanakwenda kumfukia. Kilichokuwa na thamani hakipo tena, kilichobakia hakina thamani. Ndiyo maana wanasema haraka sana kiondoshwe. Watukufu wa Islam, hapa ndipo walipopaelewa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale tabi'i tabiina kuhusu mwili na roho, na wakapafanyia kazi. Hapa ndipo palipokuwa na faida na palipokuwa na hasara. Mwili wa mwanadamu asili yake ni udongo. Mwili wa mwanadamu unaonekana, mwili wa mwanadamu unashikika, mwili wa mwanadamu ni maada, ni kitu kinachochukua nafasi katika mgongo wa ardhi. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na muda. Kadiri muda unavyozidi kwenda mbele, ule mwili unaharibika, unazeeka. Na sayansi imegonga mwamba kuweza kujua inakuwaje mpaka mtu anazeeka. Nguvu iliyokuwepo pale ni nguvu ya aina gani? Kuna vitu pale mabadiliko yanakuja, mtu anatokwa na mvi, nguvu zinaisha. Inakuwaje? Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na muda. Kadiri muda unavyozidi kwenda, ule mwili unazeeka, mabadiliko yanaanza kutokea pale, ngozi za uso zinaanza kuporomoka na kukunjana. Mjukuu wako ukimbeba hivi analia na kuogopa, maana unatisha. Ndio unakwenda unaporomoka, mvi zinatoka. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema watoto wachanga watatoka mvi. Jambo hili wanasayansi wamelifuatilia. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, vipi nyinyi munamkanusha Mola wenu mukaacha kumcha Mola wenu? Basi ikumbukeni ile siku ambayo watoto wadogo wachanga watakapokuwa wazee, watakapotokwa na mvi. Wanasayansi, yule Profesa Keith Moore Anataka kuona ukweli wa Qurani. Itakuwaje mtoto mchanga azaliwe leo atokwe na mvi? Wakaja wakagundua katika mwili wa mwanadamu kuna hormone inayoitwa melanocytes. Hii melanocytes ndio inayokwenda kutengeneza cell inayoitwa melanini, ambayo kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi. Lakini kadiri mtu umri unavyozidi kwenda mbele, mwili unapunguza, alafu unafika mahali unaacha kabisa ule mwili, hautengenezi ile melanocytes, haitengenezwi tena. Kwa hiyo ile cell inayoitwa melanini ambayo kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi zinabadilika, kama hivi tena ndevu zangu unavyoona. Sasa wakashangaa, mtoto mchanga aliyozaliwa leo, Qurani inasema atatokwa na mvi. Wanasayansi wamekuja kugundua ya kwamba vitisho vilivyokuwa vikubwa vikimtokea mtu, ile melanocytes mwili hautengenezi. Kwa hiyo pale ile melanini haitotengenezwa. Kwa hiyo hata kama akiwa ni mtoto mdogo aliyozaliwa leo mchanga, ni lazima atatoka na mvi. Qurani imesema kweli. Vile vituko vya kiyama jinsi vilivyo, vishindo vyake, mpaka watoto wadogo watapatwa na mshtuko. Ni jambo la kutisha. Mtu atakitupa kile anachokinyonyesha. Watu wenye ujauzito hata siku zao za kujifungua bado watajifungua. Unafikiri hilo jambo la mchezo? Vishindo vyake mpaka watoto wadogo watafadhaika. Melanocytes hawatatengeneza katika miili yao. Kwa hiyo melanini haitengenezwi. Kwa hiyo hata mtoto aliyezaliwa leo atakuwa mzee, atatokwa na mvi. Hiki kitabu watu wanakifanyia kazi kutaka kuona kila kilichosemwa humo ni kweli. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo mwili wa mwanadamu unaharibika, unaathiriwa na muda. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na nguvu za uvutano za dunia. Ukipanda juu ya paa la msikiti ukiruka utarudishwa chini. Zile ni nguvu za uvutano za dunia. Mwili wa mwanadamu unastawi kwa kula na kunywa na hewa safi ya oksijeni, ndio ule mwili unastawi. Kwa hiyo ukila ukanywa umeshughulika na mwili, ndio sehemu ya ule mwili. Mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati za kiumeme. Unapokula kile chakula kinakwenda kinachujwa, kinachukuliwa kile kilichochujwa kinaingizwa katika mitochondria. Unapovuta oxygen inakwenda inachoma, kikichomwa pale inapatikana nishati, inakwenda kuingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu, harakati za mwili zinaendelea, ndio ukaweza kuona, kusikia, kutembea, kulima, kukimbia. Mwili wa mwanadamu hauna tofauti yote na mashine. Katika gari wakiingiza petroli inapelekwa katika kabreta, alafu pale inaingizwa oxygen inakwenda kuichoma ile petroli. Ikiichoma ile petroli itapatikana carbon dioxide, ndio ule moshi unatolewa katika bomba ya moshi, hautakiwi. Itapatikana nishati, ile nishati inachukuliwa inaenda kuingizwa kwenye piston, ndio inaweza kuzungusha zile piston. Dereva akitia gia gari inakwenda. Mwili wa mwanadamu hauna tofauti yote na mashine. Waliotengeneza motokaa waliuangalia mwili wa mwanadamu, na kutokana na lile joto unapoguswa kulikuwa na mlipuko, kuna kitu kilichomwa hapo. Ndio tunashauriwa kwamba tunywe maji mengi tupate kufanya nini? Kuupoza ule mwili. Na katika ile mashine wameweka nini? Rejeta, kwa ajili ya kupoza ile mashine. Watukufu wa Islamu, lakini mwanadamu hajaweza kutengeneza mashine ikaufikia mwili wa mwanadamu jinsi unavyofanya kazi katika viungo vyake vya ndani na vya nje, hajaweza. Hata hiyo ndege yao wanayojidai nayo, hiyo drone isiyokuwa na rubani, lazima awepo mtu na remote ndo anaiendesha, ndio itaweza kuruka na kwenda huko.
Hata hilo sanamu, hilo roboti lao wanalojidai nalo hilo Waingereza kwamba ndio roboti lililokuwa bora duniani, ni lazima unapolituma kwenda supermarket kuna mtu analiendesha hapa na analiona. Likifika kule supermarket, uwezo wa kusema nimetumwa kitu fulani aliwezi kusema. Ndani ya lile roboti kuna speaker, wewe uliokuwa huku nyumbani ndo unasema. Sasa ile speaker inakuwa ni wireless, ndio wale wanaisikia hiyo sauti kupitia lile speaker lililokuwa ndani ya lile roboti. Kumbe unasema ni wewe, lakini lenyewe haliwezi kusema. Alafu atapewa vitu vyote vinavyotakiwa. Uwezo wa kutoa pesa kuwapa wale kuwalipa hana. Wanachokifanya pale, yule aliyemtuma akaunti yake imeunganishwa na ile supermarket ya benki. Kwa hiyo watatoa pale kila kitu, na kule benki itatoa, itawalipa wale. Alafu watachukua ule mzigo watamvalisha, sio mwenyewe auchukue ubebe. Alafu ataanza safari. Sasa alipoanza lile safari, kufika njiani wakaweka gogo watu, basi likasimama lile roboti likashindwa hata kunyanyua ule mguu kuliruka lile gogo. Takataka ni takataka, tuna mwanadamu ni mwanadamu tu. Limeshindwa hata kuruka lile gogo, au akalinyanyua akalitupa huko pembeni ili watu wapate kupita. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na magonjwa kama vile kansa, HIV, corona na magonjwa mengine. Gonjwa likiingia katika mwili likishtadi, ile roho inatoka, inarudi ilikotoka, na mwili unarudishwa ulikotoka. Sasa tuiangalie roho. Roho inatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuja kupulizwa katika kiwiliwili chake mwanadamu kwa ilmu yake na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje, inakaaje, inatolewaje, hajaweza bado. Roho haionekani, roho haishikiki, roho si maada, si kitu kinachochukua nafasi kwenye mgongo wa ardhi. Roho inastawi kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ndiyo chakula cha roho. Katika yale maamuzi ya kutenda mema au mabaya yanakuwa katika roho, na mtu akishatenda uovu, ule uovu unabakia katika roho. Akitenda wema, ule wema unabakia katika roho. Ile roho itakapotoka ikarudi kwa Mola wake, inarudi ikiwa na wema wake na ubaya wake. Haya ndiyo ambayo ule mwili utakapokuja kuunganishwa na ile roho, ndiyo atakayokuja kulipwa mtu, yakamsababisha yeye aende peponi au motoni. Sasa hapa ndipo tulipofeli. Sisi tunashughulika na ule mwili tu, hatushughuliki na roho. Maswahaba walishughulika sana na roho zao kuliko miili yao. Sisi twashughulika sana na miili yetu kuliko roho zetu. Na sisi tunaogopa sana magonjwa ya mwili kuliko magonjwa ya roho. Gonjwa la mwili likiingia, likishtadi, yale maumivu yatakoma ile roho ikitoka. Lakini yale gonjwa la roho likiingia, maumivu yake hayakomi, ndio yatakayompelekea mtu pengine akakae motoni au peponi. Sasa watukufu wa Islamu, tunatakiwa tushughulike sana na roho zetu na tuwekeze sana kwenye roho zetu kuliko kwenye miili yetu. Sisi twawekeza sana kwenye miili yetu kuliko kwenye roho zetu. Vyote vinavyowekwa kwenye mwili vinaisha, lakini vyote vinavyowekwa kwenye roho vile vinabakia. Ndio katika mahesabu ndio vikamsababisha mtu aende peponi au motoni. Watukufu wa Islam, katika mgongo huu wa ardhi si tunapitishwa, sio tunapita, tunapitishwa tukielekea akhera, katika maisha ya barzakhi ya kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Muishi nyinyi kwenye dunia mkiwa ni wasafiri, sio kama wasafiri, si ni wasafiri. Na ukitaka kulijua hilo, nenda kwenye makaburi ya mtaani kwako. Sampuli zote za watu waliokuwepo kule na huku wapo, na waliokuwepo huku na kule wapo. Haikuwa kwenda kule kupelekwa kule eti kwa sababu ya ulofa, la, ni wakati tu ukifika. Hii dunia hii tuiangalie, imeitwa dunia, imetoka katika msamiati wa neno addanaya, shay'un qadhurati, kitu kilichokuwa kibaya asichoweza mtu kukipata chote kikawa chake. Ni kitu ambacho hakuna atakayedumu nacho katika wakati wote na muda wote na zama zote. Ni kitu ambacho ni lazima utakiacha. Kama wewe utaipenda dunia, dunia haitokupenda wewe. Na kama wewe uliumbwa kwa ajili ya dunia, dunia haikuumbwa kwa ajili ya kwako wewe. Hapa ndipo masahaba wa Mtume sala salama walipopafanyia kazi. Walikaa sana msikitini kuliko sokoni, si twakaa sana sokoni kuliko msikitini. Walijitusha akhira kichwani, dunia wakaishika mkononi. Akiona mtu akhira yake inataka kumwanguka pale kichwani pake, anaitupa dunia yake, mkono wa pili anaenda kuongeza nguvu wa kuishikilia ile akhira yake. Sisi tumejitisha dunia kichwani, akhira tumeishika mkononi. Mtu akiona dunia yake inataka kumwanguka pale, anaitupa akhira yake, mkono wa pili anaongezea nguvu kuishika ile dunia yake isimwanguke. Tupo ndani ya safari, tupo katika hijra ya lazima. Kwa hiyo hapa lazima tukumbuke, tupakumbuke hapa. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, sasa amekwisha puliziwa roho, alifundishwa ilmu, wa allama Adam al-asmaa kullaha, alifundishwa majina ya vitu vyote. Katika tafsiri ya Qur'ani ya lugha ya Kiingereza ya Sheikh Yusuf bin Ali anasema kwamba waallama Adam al-asmaa kullaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba alimfundisha majina ya vitu tu, alimfundisha majina ya vitu na matumizi ya vile vitu, na akamfundisha akamwambia, hili ni anga, hii ni bahari, hii ni mito na maziwa, hili ni eneo la nchi kavu. Kwa hiyo pale alifundishwa physical geography, kuyajua yale mazingira anayoletwa ili akakae. Akawashinda malaika. Baada ya pale ndio akaambiwa malaika wamsujudie, wakamsujudia isipokuwa Iblis, aba wastakbara wa kana minal kafirina. Ndipo alipochukuliwa sasa akaingizwa peponi. Hapa pia tunajifunza ya kwamba peponi hatutaingia hivi hivi tu kwa kulala usingizi. Ni lazima ile juhudi ya kibinadamu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima uitumie. Zile mbegu za uzazi zinakuwa ni X na Y, wanaume na wanawake. Wakati ule yai linakuwa limetolewa kutoka katika ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, yai limeletwa katika fallopian tube. Linapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, zile mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zimebebwa katika spermatozoa, yale maji ya uzazi wa mwanamume, idadi yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Zile mbegu zinakimbizana, wanaume wale na wanawake, X na Y. Ile mbegu iliyokuwa ya kwanza kuingia katika lile yai, hapa kuna darsa, lile yai ndio linakuwa mithili ya Firdaus. Wale X na Y ni waumini, wapo katika dunia, wanashindana sasa katika mambo ya khairati. Atakayeshinda kuwashinda wenzake ndiye atakayeingia katika Firdausi. Falyatana fasil mutanafisuna. Ni lazima ile juhudi ya kibinadamu ifanyike. Pale kuna darsa kubwa.
Kwamba lile yai linakuwa pia mithili ya Firdausi, pepo. Na wale X na Y ni waumini, wanashindana kwenye mambo ya khairati. Ikiwai X itaingia, ikiwai Y ambaye ni mwanamume itaingia. Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa mwenye kufanya wema, awe mwanamume au mwanamke. Yeyote atakayejitahidi katika dini ujira wake atapewa, na wala hatobaguliwa eti kwa sababu yeye ni mwanamke. Alipofundishwa yale majina ya vitu vyote akawashinda malaika, akaingizwa peponi. Kwa nini akumleta katika mgongo wa ardhi? Alipomuumba sasa pale amekwisha kamilika, anampeleka peponi. Kile kilikuwa ni kipindi cha mpito cha majaribio ya matokeo mema kwake yeye mwanadamu katika dunia yake anakokwenda. Akitii amri za Mola wake atafaulu, na akimuasi Mola wake atakuwa amefeli. Jambo hili alionyeshwa mapema mwanadamu kabla hajaletwa katika mgongo wa ardhi. Akamtia wasiwasi sheitani, ikabidi pale lazima watolewe sasa, waletwe katika mgongo wa ardhi. Lakini Qur'ani inatuambia ya kwamba fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, Mwenyezi Mungu alimpa maneno ya toba ayatamke yeye Adam na mkewe. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Uislamu haukumbagua mwanamke katika jambo hili. Rabbana, e Mola wetu, dhalamna, tumezidhulumu sisi, anfusana, nafsi zetu. Haikuwa hapa kama ilivyokuwa katika mafundisho ya vitabu vingine ya kwamba suala hili amesukumiziwa mwanamke peke yake, ya kwamba wewe ndiye chanzo cha haya yote. Wote wawili walikosa na wote wawili waliomba toba na wote wawili walisamehewa kabla hawajaletwa katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hapa Uislamu unatufundisha ya kwamba sisi hatuna ile dhambi ya asili ya kwamba lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtoe mmoja katika kiumbe wake ili awe kafara kwa viumbe wake kwa sababu ya dhambi iliyotendwa na baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Jambo hili linamwonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye siyo Ar-Rahman Ar-Rahim, wakati sura ya 55 imeitwa kwa jina lake Ar-Rahman, na rehema zake zimekienea kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, qulna hbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Tukasema kuambia wao, shukeni, ondokeni, nendeni zenu, zama utakapokujieni mwongozo utokao kwangu. Ile ilikuwa ni ilmu ya mazingira aliyopewa mwanzo, kuujua ulimwengu wake na vitu vyote vilivyomo ndani ya ulimwengu. Hapa sasa anapewa elimu ya muongozo, namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, namna ya kutii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kujua halali na haramu. Ndio hapa anapewa sasa, qulna hbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda, ondokeni nendeni zenu, lakini zama mtakapopewa mwongozo utakao kwangu, wale watakaofuata mwongozo huo haitokuwa hofu juu yao na wala hawatahuzunika, kwa kuwa mwongozo ule ulitoka kwa Mwenyezi Mungu. Akalichagua jina lake la sita, Assalamu, ikawa ndio ismu risalatu min Allahi, ndilo jina lililobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili ni jina la sita katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99, ni katika sifa zake 99. Allahu Arrahman, Arrahim, Almaliku, Alqudusu, Assalam. Kwa hiyo ili dini iwe ni dini ya haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa ile dini na jina la dini liwe limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili Assalamu halina uhusiano na mtu yeyote wala watu wowote wala taifa lolote wala kabila lolote wala dola lolote, bali ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilolichagua, linakuwa ndio ismu risalatu min Allahi. Na pia inatakiwa hiyo dini iwe ilianza pale tu alipopatikana yule mtu wa kwanza, na ile dini inatakiwa iwe ianzie pale pale. Watukufu wa Islam, waliteremshwa ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Wanasema baadhi ya mufassirina kwamba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam aliteremshiwa maeneo ya Makka, na yule mama yetu Hawa aliteremshiwa India. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Watu hakuna haja ya kukaa kukindana, kama vile kusema yule mbwa wa Ashabul Kahfi alikuwa mweupe, mwekundu au mwekundu au mweusi. Watu wakakaa mji mzima wakakindana juu ya jambo hilo. Hizi ni katika jitihada tu za wanawazuoni. Malaika wakawaongoza wakawafikisha katika mji mtakatifu wa Makka, katika sehemu inayoitwa Arafa. Arafa maana yake kujuana, kufahamiana, kuonana, kukutana. Pale wakiwa ndani ya mgongo huu wa ardhi ndipo walipokutana, na ndipo tunaweza kusema ndipo walipoanzia maisha yao, na ndipo walipoanza kuutumia ule ujumbe waliopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa assalamu. Na ndiyo maana yule mtume wa mwisho na yeye alipomaliza kazi ya kuufikisha ule ujumbe wa assalamu, ripoti alikwenda kuitolea wapi? Alikwenda Arafa, akasimama pale akasema, je, sikufikisha kwenu ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Masahaba akasema naam ya Rasulullah. Mara ya tatu Sayyidina Jibrilu akamteremkia Mtume sala sallama, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Maana yake tokea Adam baba yetu aliyeanza maisha yake hapa akaufundisha ule ujumbe wa assalamu, ukafundishwa na manabii wote na mitume wote. Mimi leo mtume wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kuukamilisha, na yeye pia anakwenda Arafa, anakwenda pale, anakwenda kutoa ripoti yake ya kwamba ujumbe umekamilika. Kwa hiyo tokea Adam mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walikuja kufundisha ujumbe wa aina moja wa assalamu. Na ndiyo falsafa ya ibada ya hija. Tarehe 9 Dhulhaji mahujaji wote wanakwenda Arafa, wakiwa katika mataifa yote, makabila yote, lugha zote na rangi zote, wote wanaitika mwito wa aina moja, wote wamevaa vazi la rangi moja. Maana yake sisi sote tuliokusanyika hapa twatokana na yule yule mwanamume mmoja tu Adam, na yule yule mwanamke mmoja tu Hawa. Uislamu ndio uliokuja kuwafanya watu wote wawe kitu kimoja na ndugu moja. Huwezi ukajua hapo rais ni yupi, msukuma mkokoteni ni yupi, daktari ni yupi, sonara ni yupi. Huwezi ukajua. Wote wamevaa vazi la rangi moja, wote wanaitikia mwito mmoja. Malcolm X, mpigania haki za watu weusi kule Amerika, alipowaona Waislamu wapo Arafa wakiwa katika mataifa yote, akawaambia Waamerika wenzake weusi, ni Uislamu peke yake ndiyo kitu ambacho kinachoweza sisi kutupa heshima. Watukufu wa Islamu, malaika wakawaondoa wakawapeleka Safa na Marwa. Katika mlima Safa ndipo aliposimama baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na katika mlima Marwa ndipo aliposimama mama yetu Hawa. Imeitwa Safa kutokana na neno Safiyullah, aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ndipo aliposimama dume, na jabali lenyewe la wagumu lafanana na yule aliyesimama.
Mwanamume yeye mwili wake unakuwa ni pure muscles, umefunikwa na misuli kwa ajili ya kazi ngumu. Katika mlima Mara, imeitwa Mara kutokana na neno mar'atu, mwanamke, ndipo aliposimama mama yetu Hawa, na jabali lenyewe lafanana na yule aliyesimama pale. Jabali Mara la bugujuka kama ubuyu laini. Mwanamke anakuwa ni body fats, amefunikwa na mafuta, mwili wake unakuwa ni laini. Basi na jabali lenyewe lafanana na wale waliosimama katika yale majabali mawili. Wanasayansi sasa hivi wamekuja kujua ya kwamba moja katika hikma na katika moja katika mambo ya kisayansi ya yule mwanamke kuustiri mwili wake, kuufunika, ni kwa sababu mwanamke mwili wake unakuwa ni body fats, umefunikwa na mafuta. Yale mafuta yana tabia ya kuabsorb mionzi ya jua, inanyonya ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays. Ile mionzi ikiingia ndani ya mwili wake mwanamke, kuna kitu kinaitwa carcinogenic, anapata kansa. Wamekuja kujua vazi la hijabu la kisheria la dini ya Kiislamu la mwanamke wa Kiislamu, akivaa yule mwanamke linakuwa ni kinga ya kumzuia yule mwanamke mwili wake usinyonye ile mionzi ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays. Ndio wanakuja kujua sasa. Na wanasema lile vazi latakiwa liwe pana, lisionyeshe shepu yake. Wanarudi kule kule kwenye fikhi ya Kiislamu. Atakapovaa lile vazi alafu jua likapiga, inabadilika, inakuwa sio sumu kwake, inakuwa ni dawa. Sasa ile mionzi inakwenda kuipika ile ngozi yake, inakuwa ni soft kabisa, inakuwa ni laini, na anakuwa na rangi moja tutokea utosini mpaka nyayoni, anavutia. Tofauti na yule mwanamke atakayetembea mgongo wazi, kifua wazi, zile sehemu zile zilizokuwa wazi zikipigwa na jua zitakuwa nyeusi, mule inamopita nguo ndio kutakuwa kweupe. Anakuwa na rangi mbili katika mwili mmoja, havutii. Kiwango cha joto pia kinaongezeka katika mwili wake. Yule mwenza wake akimwegemea, mtu wa kawaida asiyeumwa anakuwa na nyuzi joto 37. Mwanamke anayejistiri kiwango cha joto kinakuwa ni kikubwa. Mwenza wake akimwegemea anajisikia raha, ile stimulation inakuwa ni kubwa ya kutaka sasa kurejea rejea kula lile tunda. Wamekuja kugundua ya kwamba vazi la hijabu la mwanamke wa Kiislamu la kisheria ni dawa ya kumwongezea yule mwanamume nguvu za kiume, na kiwango cha joto kinaongezeka. Wamefanya tafiti kwa kutumia ngozi ya uso na ngozi ya paja. Gharama kubwa mwanamke anazipeleka kwenye uso kuliko kwenye ngozi ya paja, lakini ngozi ya paja kwa kuwa inastiriwa, akionyeshwa mwanamume akifunuliwa, mvuto wake unakuwa ni wa hali ya juu kuliko ile ngozi ya uso. Inafunikwa, inapikika. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo lile vazi la mwanamke wa Kiislamu linakuwa ni kinga ya kumkinga yule asipate kansa. Kwa nini sasa hivi kansa zimekuwa nyingi kwa akina mama? Ni kwa sababu akina mama wa sasa hawajistiri miili yao, tofauti na wale wa akina mama wa zamani. Na yeye mwili wake unakuwa ni body fats, umefunikwa na mafuta. Wakaondoshwa katika Safa na Marwa, wakapelekwa kwenye Alkaaba. Akaambiwa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, wewe ndiye mtu wa kwanza na nabii wa kwanza na mtume wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Alkaaba ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa katika mgongo wa ardhi kwa ajili yenu nyinyi wanadamu mumwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaamrishwa kutufu kuizunguka ile Alkaaba mara saba. Qur'ani Alkaaba pia imeita Baitul Atiqi, ni nyumba iliyokuwa kongwe iliyokwenda sambamba na uumbwaji wa mbingu na ardhi. Ile Alkaaba wakati wa uumbaji wa mbingu na ardhi, alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi na kuiumba sayari yetu inayoitwa dunia, yale maji wakati dunia ilipokuwa katika steji ya maji, Mwenyezi Mungu yale maji aliyakusanya Akayatuamisha, akayagandisha, yakawa mithili ya pande ya barafu lililoganda. Alipokamilisha uumbaji wa mbingu na ardhi, akalididimiza chini ya ardhi, ikawa ndio msingi wa Alkaaba. Sasa unawekwa. Baba yetu Adam anakuja pale, anaikuta Alkaaba kwa mara ya kwanza baada ya kuwekwa msingi. Walipokuja kuumbwa malaika, ndio walikuja kuinua zile kuta za Alkaaba, wakainua zile kuta za Alkaaba. Na walipomaliza, Mwenyezi Mungu akawaamrisha watufu waizunguke ile Alkaaba. Baba yetu Adam alipoletwa ameikuta ile nyumba. Qur'ani imeita Baitul Atiqi. Alkaaba pia ilijengwa na Nabii Adam alayhi salatu wasalam, ilikuja kujengwa na Nabii Idris alayhi salatu wasalam, mpaka ilipokuja gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, ndio ikaja ikajengwa sasa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam na mwanawe Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Tena pale wao waliletwa na malaika wakaonyeshwa kwamba mahali penyewe ndio hapa, msingi wenyewe ndio huu. Walichokifanya wao ni kunyanyua zile kuta za Alkaaba katika msingi ule ule aliyouweka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, huu ndio Uislamu, ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo dini ambayo iliyofundishwa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo dini ambayo inayofuatwa na vitu vyote vilivyopo mbinguni na vitu vyote vilivyopo ardhini. Malaika walimwambia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na sisi tumewekewa nyumba yetu Baitul Ma'mur ambayo iko mbinguni huko, na zile nyumba zinaelekeana katika usawa ule ule. Kama mtu atakuwa kwenye Baitul Ma'mur akalichukua jiwe akalitupa, linakuja kuangukia kwenye Alkaaba, kukuonyesha mahali pale hapakutokea kwa bahati nasibu. Mahali pale pamewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tumeona hata wale tembo wa Abraha walikataa kwenda kuivunja ile Alkaaba. Ni mahali patakatifu mahali pale. Mahali pale kuna makundi kwa makundi ya ndege wa kila aina, wanazunguka wanatufu kuizunguka ile Alkaaba, lakini ukienda pale kwenye Alkaaba pale chini huwezi ukakuta hata punje ya kinyesi. Hawanyi, ni mahali patakatifu pale katika Alkaaba. Moja katika miujiza yake, ukienda na mzani wako wa kupima sukari, unga, ukienda nao pale haupimi, utasimama. Kwa nini? Ile gravitational force, earth magnet pale haipo, hakuiweka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka utoke nao nje kidogo ule mzani wako ndio utafanya kazi. Ndio maana Qur'ani inasema waman dakhalahu kana amina, anayeingia mahali pale anajisikia raha tu, amani tu, hatamani kuondoka. Ni kwa sababu ni mahali ambapo pako tofauti kabisa na mahali pengine popote pale katika mgongo huu wa ardhi, hapafanani. Ile earth magnet, ile gravitational force pale haipo, haikuwekwa. Huu ndio Uislamu wetu, na huyu ndio mtume wetu, na hiki ndio kitabu chetu. Watukufu wa Islamu, nilipokuwa nazungumza na walimu wanafunzi leo, nimewaambia kwamba tusome, na nimefurahi kusikia kwamba lugha ya Kiingereza inafundishwa ili ujumbe huu tuweze kuufikisha sehemu nyingine. Nikawaambia kwamba kwa mfano, angalia Qurani imesema Rabbul Mashriqi wal Maghribi katika sura ya 73 Muzammil aya 9, yeye ndiye Bwana wa mashariki moja na ndiye Bwana wa mashariki moja, wa magharibi moja, ndiye Bwana wa mashariki moja na ndiye Bwana wa magharibi moja. Alafu Qurani ikaja ikasema Rabbul mashriqaini wa Rabbul magharibaini, yeye ndiye Bwana wa mashariki mbili na ndiye Bwana wa magharibi mbili. Angalia Qurani. Alafu Qurani ikaja ikasema katika Surat Al-Ma'arij aya 40, fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, na apa Kwa Bwana wa mashariki nyingi na magharibi nyingi. Hii ni nini? Ni geography. Nyinyi mnasema kitabu hiki ni kitabu cha elimu akhera. Huko akhera tukenda mambo haya ya geography hapo. Sasa mbona mambo haya yanapatikana ndani ya kitabu hiki, kitabu al-akhira? Ni kitabu ambacho kinamuongoza mwanadamu katika zile sehemu zake kuu mbili, maisha ya dunia na maisha ya akhera. Yeye ndiye Bwana wa mashariki moja na magharibi moja. Mashariki moja ni kule linakochomoza jua na kule linakozama jua, ndiyo magharibi moja. Hii ndiyo mashariki moja na magharibi moja. Alafu Qur'ani ikasema yeye ndiye Bwana wa mashariki mbili na magharibi mbili. Dunia ni duara. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi tumeitandaza, lakini tumeitandaza katika jimbile la daha. Ni duara, lakini duara lake pia ni duara la kibapa, la kiai. Daha pia ni kitu kilichokaa tege. Dunia iko katika mwegamo wa nyuzi pembe 23. Dunia ina mizunguko miwili, rotation na revolution. Inavyojizungusha ndani ya muhimili wake, katika muhimili wake ndio tunapata usiku na mchana. Inapokwenda kulizunguka jua, ndani yake ndio tunapata siku 365 na robo, hesabu ya mwaka mmoja, na ndani yake pia tunapata majira mbalimbali. Sasa ile dunia iko pande mbili, kuna upande inakuwa ni mchana na kuna upande inakuwa ni usiku. Saa hizi Marekani mchana, si ndio? Mashariki ya wale waliokuwa mchana sio mashariki yetu sisi tuliokuwa usiku. Magharibi ya wale waliokuwa mchana sio magharibi yetu sisi tuliokuwa usiku. Kila mtu hapa anakuwa na mashariki yake na magharibi yake. Hapa ndipo zinapopatikana mashariki mbili na magharibi mbili. Ni nini? Ni geography. Dr. Morris hizi aya hizi zote amezikusanya, ameziingiza kwenye kitabu chake. Alafu hapa ndipo tunapopata zone times, inapatikana hapa. Sasa hivi eneo hili hapa linalotenganisha ile dunia huku mchana na huku usiku linapitwa siku moja, kutokana na vyombo vinavyokwenda kasi. Tukitoka huku usiku tunakwenda upande wa pili wa dunia ambao ni mchana. Tukifika hapa, marubani wa ndege wanatuambia tubadilishe saa zetu, kwa sababu tulikotoka huku ni usiku, tunakokwenda upande wa pili saizi ni mchana. Tunabadilisha hapa. Zone times, khututu saa ndio inapatikana hapa. Qurani jambo hili imelitaja katika sura ya 7 Al-A'raf aya 97 mpaka 98. Qurani ikasema afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimuna. Je, watu wa miji wanajiaminisha nini kwamba kiyama hakitowafika hali ya kuwa wapo kwenye usingizi wao wamelala? Afu Qurani ikaja ikasema awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abuna. Je, watu wa miji wanajiaminisha nini kwamba kiyama hakitowafika hali ya kuwa wapo kwenye mchana wao wanacheza? Kwa kuwa kile kiyama kuja kwake kitakuwa ni mara moja, kitakapokuja kitawakuta watu wengine wako usiku kama sisi. Kama leo kinakuja kiyama, na kitakuja wakati watu wengine kitawakuta wako kwenye mchana wao wanacheza. Hii ni nini? Ni geography. Nimewaambia kwamba isiwe sababu ya nyinyi kuanzisha mizozo katika miji yenu na sehemu zenu.
Mukakaa huko ikaanzisha mizozo. Tunachotakiwa sisi tusome kwa utaratibu kama huu, kanuni kama hii, msije mkagombana katika mambo ya miandamo ya miezi wa mwezi. Kila mtu fikiri yake anayotaka kuifuata aifuate, na asimuone mwenzake kwamba hajui, na asimbughudhi mwenzake. Anayetaka hitma mwache asome, na wewe usiotaka hitma acha. Anayetaka maulidi kusoma mwache asome, na asiyetaka maulidi mwache. Tunachelewa. Wasiokuwa Waislamu wanatucheka hivi, hawa ni miaka 1400 kitabu wanacho, mtume wanaye, hawajajua tu namna ya kufunga. Sasa hawa tunaowaita waje kwenye Uislamu wetu waje kufanya nini? Magomvi kama haya. Watasema kwamba bora tukae huko kwenye dini yetu. Tunachotakiwa sisi tusome, musome, na katika kusoma kwenu msiende kuanzisha mizozo. Anayetaka fiqhi yake kufuata, anayetaka kukunuti akunuti, asiyetaka basi. Hakuna haja ya kugombana Waislamu. Hii ndiyo fiqhi mzuri. Mimi nikitembea nikifika mahali, shekhe tuswalishe kama salati subhi, mnawauliza mna kunuti am kunuti? Wakiniambia tu kunuti, mimi na kunuti, mimi si kunuti, nitawaswalisha. Nitaheshimu ile fiqhi yao wanaoifuata wao. Hakuna haja ya kuleta mizozo. Tunachotakiwa sisi tusome, na haya mambo yote ndani ya kitabu chetu yamekusanywa, yapo. Washamsu tajri, na jua nalo linakwenda, limustakari laha, mpaka lifike kituoni pake. Dhalika takdiru lazizi lalim, haya ni makadirio, ni mahesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Alafu akasema walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kaluljuni alqadim, na ule mwezi tumeuwekea vituo maalum katika kwenda kwake, unapokwenda kulizunguka jua mpaka unarudi tena unakuwa kama vile chaparele la mtende lililokuwa kuu, alafu unakuja tena unaandama. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara, na wala jua haliwezi likaufikia mwezi, wala lailu sabiqu nahari, na wala usiku ukautangulia mchana. Wa kullun fi falakin yasbahuna, kila kimoja kipo katika njia yake kinakwenda. Sasa hapa Qur'ani imeeleza kwa ufasaha, ndio ufika wakati vitu vyote vile vikasimama kwenye mstari mmoja, dunia, mwezi na jua vikakaa mstari mmoja katika ile mizunguko. Itakapotokezea dunia ikawa kati ya mwezi na jua, dunia itazuia mwanga wa jua usifike kwenye mwezi. Hapa inakuwa mwezi umefanya nini? Umepatwa. Na itakapotokezea mwezi ukakaa kati ya dunia na jua, mwezi utazuia pia mwanga wa jua usifike kwenye dunia kama kawaida yake. Itakuwa jua hapa limefanya nini? Limepatwa. Lakini kadiri muda unavyozidi kwenda, kila kimoja kiko kwenye njia yake, kinakwenda, kinazunguka. Ndio Mtume pale akasema hata yanjalia, vitakuja kuachana. Fasallu wad'u llaha, swalini na mumuombe Mwenyezi Mungu, hata yanjalia, mpaka kila kimoja kikae katika utaratibu wake, viweze kwenda na vifikishe ule mwanga panapotakiwa kufika. Vitu hivi Qur'ani imevieleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa sana. Watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Katika Suratul Al-A'raf kuanzia aya 54 inasema watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Alafu watu wa motoni wataomba maji au kitu chochote kitolewe kutoka peponi kipelekwe motoni.
Lakini wataambiwa ya kwamba vitu vyote vilivyokuwepo peponi ni haramu kwa watu wa motoni. Masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500 kwa mwendo wa light, wa mwanga. Mwanga unasafiri kilomita 168,000 kwa sekunde. Sasa kwa masafa ya mwendo wa miaka 500 ni masafa marefu sana. Lakini Qur'ani karne ya 7 ilipoteremka ikasema kwamba watu hao katika masafa hayo marefu watazungumza na wataonana. Wakati huo anasema maneno haya, ilikuwa hakuna simu iliyovumbuliwa, television, radio, satellite, hakuna email, hakuna YouTube, hakuna satellite, ilikuwa bado. Watu wa Ulaya waliyakataa maneno haya, wakasema kwamba Qur'ani ni kitabu cha kipumbavu. Masafa marefu kama hayo watu waweze kuzungumza na kuonana, alafu watu wa upande mmoja wanaomba maji au kitu chochote kitolewe kipelekwe upande wa pili. Wakasema ni kitabu cha kipumbavu hicho. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Katika surati Fussilat sura 41 aya 53, tutawaonyesha ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali. Yatatumika masafa ya mbali kuonyesha ule ukweli wa Uislamu, kuonyesha ukweli wa Qur'ani, kuonyesha ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Leo mpira unachezwa Ufaransa, unachezwa Ujerumani, unachezwa Marekani, unachezwa Urusi. Mtu yuko Zanzibar, katika visiwa hivi vya Zanzibar, yupo Unguja, tena na simu tu ya mkononi anauona ule mpira unachezwa na likafungwa goli huko Ufaransa au Marekani au Ujerumani. Mtu yupo Unguja anahamaki, analikataa lile goli lililofungwa huko, kwamba yule mchezaji alikuwa ni offside. Qurani hapa ilikuwa inamuonyesha mwanadamu kwamba utafika mahali ataweza. Hii ni nini? Ni network. Yule mwanafunzi kule chuo kikuu aliniuliza, Shekhe, kwenye Qurani unioneshe habari ya network ya mitandao, unioneshe wapi Qurani ilipotaja. Ndio aya hizi hapa. Watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Jambo hilo litaanza kuonyeshwa hapa hapa kwanza duniani. Alifanyiki hilo. Kuna operation zile wanafanya, wanaita laparoscopic surgery. Kwa mara ya kwanza ilifanyika, madaktari bingwa walikuwa Marekani, mgonjwa alikuwa Ufaransa. Zile theta zinakuwa kwenye mtandao, vifaa vyote alivyokuwa navyo daktari kule aliko na kule alikokuwa mgonjwa nako kumijengwa vile vile ile theta. Wale madaktari waliokuwa na mgonjwa, yule daktari bingwa au wale madaktari bingwa wanawaona na wanazungumza na hawa madaktari bingwa, yule mgonjwa wanamuona na wale madaktari wanawaona na wanazungumza. Wale waliokuwa na mgonjwa, kazi yao wale madaktari ni kumwandaa na kumlaza kitandani. Wakimaliza wanakaa pembeni. Wale madaktari bingwa wale waliokuwa upande wa pili wanamfanyia operation yule, wanaita laparoscopic surgery. Inafanyika hiyo sasa hivi katika dunia. Kwa mara ya kwanza ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2001. Kwa mara ya kwanza mgonjwa alikuwa yupo Ufaransa, madaktari bingwa walikuwa wako Marekani, wakamfanyia operation yule. Sasa hivi ni jambo la kawaida tu. Ikiwa watu wa peponi na wa motoni wataonana na wataombana vitu pale, uwezekano wa kupeana upo, lakini imezuiwa tu. Jambo hili litaonyeshwa kwanza hapa hapa duniani.
Hii ni Qurani. Leo watu wanafanya ile telemedicine. Daktari bingwa anahudhuria operation, yuko Mumbai India, mgonjwa yuko Muhimbili Dar es Salaam, anafanyiwa operation. Yule daktari bingwa naye anahudhuria pale kwa njia ya skrini. Hii hapa anakuwa hapasui, anatoa maelekezo tu, anashirikiana na wale, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi. Yanafanyika hayo. Watu wanaendesha dunia kwa kitabu hiki. Aya hizi zote ndio zilikuwa zinazungumzia habari ya network. Leo watu wanatumia katika dunia. Sisi tumesimama pale pale kwenye magomvi. Watukufu wa Islam, tufike mahali sasa hivi ofisi ya Mufti mimi naipongeza kwa mfumo ule walioonyesha, kuwaleta wale walimu wa madrasa na kuwapa semina. Mfumo wetu wa kusomesha sio mzuri. Nilipokuwa Radio Kiblateni Iringa natoa muhadhara, ile ni online. Kuna dada mmoja yuko Uingereza akaniambia, Shekhe, sasa hivi nyumbani ikiwa Qur'ani inasemwa hivyo, mfumo huo ndio mfumo wa Ulaya anavyofundishwa mtoto wa alifu ile Qur'ani. Mimi na wasiwasi kutafika mahali sisi tutakwenda Ulaya kusoma hii dini ya Kiislamu. Sasa hivi sisi tumefikia hapo. Kwa hiyo pale wale wanapewa semina, wanaandaliwa vizuri, wanafundishwa lugha ya Kiingereza, na nimewaambia wawasomeshe na hisabati. Mwalimu wa madrasa asomeshe Qur'ani, asomeshe fiqhi, asomeshe tafsiri, kwa sababu hata ile ndani ya ile Qur'ani yenyewe ile ndani yake kuna hesabu. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, na walikaa katika pango lao wale ashabul kahfi miaka 300, wazdadu 9, na wakazidisha 9. Hakuna hesabu ya namna hiyo. Unaweza sema Qur'ani ilikosea au imekosea. Pale ilitakiwa Qur'ani iseme walabithu fi kahfihim 309 sinina, ilibidi iseme hivyo kwamba walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 309, lakini Qur'ani haikusema vile. Walabithu fi kahfihim 300 sinina, walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 300, wazdadu 9, na wakazidisha 9. Katika mfumo wa kusoma tarakimu za kihesabati hakuna kitu kama hicho, lakini wataalamu wa mambo ya hesabu wamekuja kugundua ya kwamba kumbe Qur'ani ilivyosema vile ilikusudia kuzitaja kalenda zote mbili, solar calendar na lunar calendar. Mwangalie yule mtume yule alivyokuwa bingwa wa mabingwa. Walikaa miaka 300 kwa mujibu wa kalenda ya mwaka wa jua. Walikaa miaka 309 kwa mujibu wa kalenda ya mwezi mwandamo. Kalenda ya mwezi mwandamo katika kila mwaka inakuwa na upungufu wa siku 11 11 katika kila mwaka. Kwa sababu gani? Kalenda ya mwezi mwandamo inakuwa na siku 29 au 30, lakini ile kalenda ya mwaka wa jua inakuwa na siku 30 au 31. Utakapozilinganisha kalenda hizi katika kila mwaka, utakuja kukuta ile kalenda ya mwaka ya mwezi mwandamo imepungua siku 11 katika kila mwaka. Kwa hiyo walikaa wale miaka 300 kwa mujibu wa kalenda ya mwaka wa jua, solar calendar, na walikaa miaka 309 kwa mujibu wa kalenda ya lunar calendar ya mwezi mwandamo. Kwa hiyo 11 mara 300 inakuwa ni 3300. Hizi ndio zinakuwa siku pungufu sasa katika ile kalenda ya mwezi mwandamo. Kwa kuwa mara nyingi sana kalenda ya mwezi mwandamo inakuwa na siku 29, 3300 ukiigawanya kwa 29 inakuwa ni 113.
Sasa hii ndio inakuwa ndio miezi mipungufu. Kwa kuwa mwaka mmoja una miezi 12, 113 ni sawasawa. Kwa kuwa mwaka mmoja una miezi 12, miezi 113 inakuwa ni sawasawa na miezi na miaka 9, ambayo ndio ile Qurani ikaja kusema wazdadu 9. Kwa hiyo wale walikaa miaka 300 kwa mujibu wa kalenda ile ya mwezi ya mwaka wa jua, na walikaa miaka 309 kwa mujibu wa kalenda ya mwezi mwandamo. Ni kwa sababu ile inakuwa na upungufu wa siku 11 11 ambazo kwa muda wa mwaka mmoja kila mwaka zinapungua siku 11 11. Sasa 311 mara 300 ni 3300, ndio inakuwa siku pungufu katika ile kalenda. Kwa kuwa mwaka mmoja kalenda kila mwezi inakuwa na siku 29 mara nyingi ya mwezi mwandamo. Kwa hiyo 3300 ukigawanya kwa 29 inakuwa ni 113, ndio inakuwa ni miezi mipungufu. Kwa kuwa mwaka mmoja una miezi 12, miezi 113 inakuwa ni sawasawa na miaka 9. Ndio Qur'ani imeipeleka ile wazdadu 9. Kwa hiyo hata watu wa hisabati wamekuja kuona pale kwamba Qur'ani imesema kweli. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo lazima hata hisabati nayo vile vile wafundishwe wale wanafunzi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.